Hello guys, karibuni sana kwenye channel yangu. So kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe hapo chini, una like na kushare, au sio guys? Anyway. So leo basi nataka nifanye video hii fupi sana. Kwanza leo nimeanza video hii kurekodi kwa bahati mbaya kwa sababu nataka tu nirekodi taa yangu nayoshutia imegoma kuwaka, imeharibika. Anyway, bahati nzuri nina taa ya kusomea ya mezani ndio hapa najaribu kutumia. Kwa hiyo kama mkiona mwanga upo mdogo kidogo msishangae. Mkiona mwanga mbona kama tofauti hivi, ni kwa sababu leo situmii taa guys, niko tu natumia taa ya mezani. Yes guys, anyway. So pamoja na hayo nimesema hii video kwa sababu nataka nifanye, lazima niifanye. Na wanasema kwenye njia, kwenye nia pana njia. Nikaona anyway, acha nichukue taa ya kusomea mezani nirekodie, alafu kesho nitaangalia kama naweza fanye ikawaka au kama imekufa niweze kutafuta taa nyingine. Anyway guys, so leo basi nataka niongelee kuhusu lugha. Ni lugha gani zinaongea nchi za Ulaya? Yes guys, kwa sababu kuna watu wengine ukiwaambia nchi za Ulaya huwa hawaelewi kabisa kwamba hata Ulaya kuna nchi nyingi. Wengine wanajua Ulaya Ulaya kama walivyo wazungu. Wazungu wengi hawajui kama Afrika ni bara, kuna nchi nyingi Afrika. Unaona, au mwingine anajua Ulaya labda kuna nchi tu mbili. Lakini leo sipo kuongelea nchi, leo nipo kuongelea lugha. Je, ni lugha gani wanaongea nchi za Ulaya? Lakini kwa sababu naongea lugha, inabidi pia nigusie kidogo kwenye nchi, kwa sababu siwezi kutoa mifano ya lugha bila kugusia nchi hizo mbalimbali ambazo ziko Ulaya. Yes, yes guys, nchi ambayo inaongea Kiingereza kwa bara zima la Ulaya ni nchi mbili tu ambazo ni UK na Ireland. Yes guys, na hizi nchi ni nchi jirani kabisa. UK na Ireland ndio nchi pekee ambazo zinaongea lugha ya Kiingereza. Kama kuna nchi nyingine nimesahau guys, naombeni basi mkomenti hapo chini. Lakini nchi nyingine zote ambazo zilizobakia nazifahamu haziongei lugha ya Kiingereza kama lugha official, kama lugha yao kubwa. Mfano kama sisi Tanzania, naweza nikasema lugha yetu official ni lugha ya Kiswahili, kwamba ukienda mtaani kila mtu anaongea Kiswahili, ukienda madukani Kiswahili, ukienda masupermarket Kiswahili, ukienda bank utahudumiwa Kiswahili, popote utakapoenda utahudumiwa Kiswahili. Lakini haimaanishi kwamba hakuna watu wanaongea Kiingereza Tanzania. So hivyo hivyo ndivyo zilivyo nchi za Ulaya. Watu ambao wanaongea Kiingereza wako mmoja mmoja kuwapata, lakini lugha official ambayo utasema uende hospitali ukajieleze ni lugha, nchi za Ulaya zinatumia lugha zao. Yes guys, uende hospitali, uende benki, uende ofisini, maofisini, kote wanatumia lugha za nchi yao. Nitaanza basi natoa mifano kidogo. Mfano Poland, kwa sababu hii ndio sababu iliyonifanya nifanye hii video, kwa sababu kuna mtu amelipa ili kuanza zile process kutafutiwa kazi Poland. So akawa anakuja kupiga story na sisi. Nikamwambia wewe unakuja huku kupiga story wakati kwani lugha umeshaanza kusoma? Kaambia lugha ya Poland umeshaanza kusoma? Kaambia lugha, he, kwani lugha gani Poland wanaongea dada? Kaambia Poland wanaongea Kipolish. He, sio Kiingereza? Kaambia are you serious? Mimi nimefanya video nyingi sana, ndio maana mara nyingi mtu kabla hajalipa wanamwambia sikiliza, kabla hujafanya maamuzi nenda angalia video zangu. Nimefanya video nyingi sana za Poland. Unaweza ukasikia kitu kimoja kikakusaidia kwenye kufanya maamuzi yako yote. Unaona? Basi kutoka hapo ndo akakimbia sasa kuanza kusoma lugha ya Kipolish ambayo kwenye YouTube siku hizi zimejaa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Utajifunza vitu vingi ambavyo vitakusaidia sana ukifika Poland. Na hii sio tu kwa Poland, hii kwa mtu yote anayetaka kusafiri au anajipanga kusafiri, iwe kuja Ujerumani. Sasa nitaendelea kwanza, ngoja niendelee sana na topic yangu. Anyway, kwa hiyo kwa nchi za Ulaya kama nilivyosema, lugha ambayo kila nchi inaongea lugha yao, na mfano basi nchi ziko hivi. Mfano kwa nchi ambazo wanaongea Kiingereza ni kama nilivyosema UK na Ireland, lakini kuna Ujerumani hapa. Ujerumani sisi tuna hapa wanaongea wenyewe Kijerumani. Huwezi kwenda hospitali hapa ukahudumiwa Kiingereza, hakuna kitu kama hicho. Labda umpate dokta ambaye ni mmoja mmoja, na wengi ubaya wenyewe, na wengi ukiwapata mtu anaongea Kiingereza bado hawapendi kuongea Kiingereza. Atakwambia oh, mimi Kiingereza changu kibaya, so hawapendi, hawako proud na lugha ya kigeni.
Naona tofauti na sisi wa Afrika, mtu akiongea Kiingereza ndo big deal, lakini tofauti na wenzetu huku. Yani huku yeye kama anaongea Kiingereza ni kwa kujificha, naogopa watanicheka labda nini, siongei vizuri. Na wakati mtu anaongea vizuri kabisa, lakini ana feel proud kuongea lugha yake Kijerumani, anataka kuongea lugha ya Kijerumani. Yani hata kama una shida anaogopa kusaidia kwa lugha nyingine, anataka aongee nawe Kijerumani. Yes guys. Kwa hiyo ndio maana muhimu sana kujifunza lugha za hizo nchi ambazo tunapanga kwenda au tunataka kwenda. Yes guys. So Ujerumani hapa unaongea Kijerumani. Kwa hiyo yes. Kama mtu anaongea Kiingereza kusema kwamba unaweza ukasurvive kwa Kiingereza tu as Kiingereza, hapana, kwa sababu muda wote itakubidi aidha uwe na mtu wa kwenda kutafsiria, mkalimani, au rafiki yako ambaye atakuwa anaweza kutafsiria. Unaona, popote utakapoenda, kama utaenda hospitali, na hasa kama hospitali, kwa sababu unajua hiyo ndio sehemu muhimu sana, tofauti tena supermarket. Supermarket hata kama uongei lugha yoyote, unachagua vitu unavyovitaka, utafika pale, utatoa hela, utalipa, hata usipoongea na mtu chochote. Unaona, ni sawa, bora tu liende, bora umepata vitu vyako, you are good to go. Lakini maofisini pia labda kufanya kubadilisha document au kupeleka document fulani, hapo ndo utaweza utakiwa ujieleze, so lazima uongee Kijerumani. Kwa hiyo huu ni mfano wa kwanza, lakini Denmark wanaongea Kidanish, Sweden wanaongea Kiswedish, Norway wanaongea Kinorvege. Hawaongei hizo nchi zote ni sawa na Ujerumani, hawaongei Kiingereza. Kiingereza ni mtu kama nilivyosema, mtu mmoja mmoja sana. Umeona? Lakini sio lugha official. Utakaenda ofisi ya mtu au utaenda hospitali, utaenda wapi? Narudia tena, hakuna. Yes, kuna Italy pia wanaongea lugha yao Kiitaliano. Spain wanaongea lugha yao Spanish. Tukienda Czech Republic wanaongea Kichesh lugha yao, hawaongei Kiingereza. Tukienda Poland wanaongea Polish, hawaongei Kiingereza. Tukienda nchi gani nyingine? Tukienda nchi gani nyingine? Holland hapo wanaongea lugha yao, hawaongei Kiingereza. Tukienda nchi gani nyingine? Nchi ziko nyingi hata na sahau guys. So ndio hivyo, in short ni kwamba mada yangu ni kwamba nchi zote za Ulaya ukiacha hizo nchi mbili nilizozitaja hawaongei Kiingereza. Mfano Russia huko pia na wenyewe walikuwa na wenyewe hawaongei Kiingereza, wanaongea Kirusia. Ukraine na wenyewe wanaongea kilugha yao, lakini hizi lugha nchi za Ukraine, Russia, Poland wanasikili kwa mbali, kuna baadhi ya maneno wanasikizana. Sasa wana German, Austria na nchi gani na Holland pia nafikiri na wenyewe kidogo kuna maneno yanaingiliana, kuna maneno yanaingiliana, maneno machache. Yes guys, sawa na nchi za Scandinavia na wenyewe hivyo hivyo kuna maneno yanaingiliana, lakini hawaongei Kiingereza. Kiingereza mtu kumkuta anaongea ni mtu mmoja mmoja sana. Maana kuna mwingine akaniambia, "Mama Franjo, nimeshaanza kujifunza Kijerumani." Nikamwambia, "Kijerumani? Kwani Poland unaenda kuongea Kijerumani?" Akaniambia, "Hapana, sasa si vinaingiliana, wanasikilizana." Nikamwambia, "Are you serious? Yaani wewe unataka kwenda Poland lakini unajifunza Kijerumani. Which is which?" Nikamwambia wewe hata kama baadaye labda utataka una mpango wa kuhamia Ujerumani, lakini kwa sasa concentrate na hiyo nchi unayoenda, ujue utaweza kusurvive vipi. Umeona? Jifunze. Kwa nini wewe unaenda Poland? Kwa nini ujifunze Kijerumani? Eti wanasikizana Kijerumani wapi na wapi? Sisi tunasalimiana Guten Morgen, yeah? Kuna salamu nyingi, kuna hello, inategemea na mtu mwenyewe, lakini anyway mimi sio mwalimu mzuri sana wa lugha, lakini kuna Guten Morgen, eh? Kuna nini, kuna hello, inategemea na mtu mwenyewe unamsalimia, lakini Poland wanasema Dzień dobry. Sasa Dzień dobry na Guten Morgen, au Morgen, sasa vinaenda na wapi na wapi? Tofauti kabisa. Unaona? Yaani tofauti kabisa kabisa kabisa, haviingiliani hata kidogo. Kipolish na Kijerumani haviingiliani hata kidogo. Umeona? Yes guys. Kwa hiyo ndio hivyo. Kama wewe unajiandaa kwenda Poland, jifunze Kipolish. Ingia YouTube, anza kujifunza Kipolish. Usiseme unajifunza Kijerumani eti kwa sababu vinaingiliana kidogo au sijui unategemea sijui vitaendana kidogo utasikiliza, hamna kitu kama hicho.
So kwa leo mimi niishie hapo guys, sina mengi sana, nilikuwa tu nataka niongelee hayo mambo machache sana kuhusiana na lugha, kwa sababu nilikuwa naona watu mbona kama wanapotea. Mtu anataka kwenda huku anajifunza lugha hii, mtu anataka kwenda huku haelewi lugha ipi inaongelewa wapi. Kwa hiyo basi, kwa wale wote ambao mnajiandaa kufanya safari si tu za Poland na Ujerumani, lakini nchi yoyote ile, kama ni Denmark, kama ni Sweden, kama ni Netherland, kama ni Belgium, hakikisha unajua lugha nchi hiyo inaongea lugha gani, na kama utaweza basi utapata muda, kama una muda wa kutosha wa kujiandaa kutosha, ingia YouTube, anza kujifunza, at least wanajifunza wanaongea lugha gani hiyo nchi. Mimi nachoweza kuambia ni kwamba ukijifunza itakusaidia sana, na niwape siri moja, hamna kitu kizuri, nadhani nyinyi wenyewe mnajua, tukiwa Tanzania alafu mzungu akaja Tanzania alafu akaanza kuongea Kiswahili, japo anakosea, lakini ile tunakuwa tuna furaha, tunamfurahia yule mzungu, yani vile anaongea tu anakosea, jambo badala ya mambo atasema jambo, badala ya hiki ataongea kile, unaona, tunakuwa tunamfurahia. Na hivyo ndivyo ilivyo pia kwa wazungu. Mzungu anapoona mtu mgeni anajitahidi kuongea lugha yao, unaona, lugha ya kwao. Trust me, mimi hapa Kijerumani changu ni kibaya. Yaani mimi hii pronunciation yangu ni mbaya kwa sababu ya of course mimi Mswahili, so ile ninavyotamka na kuwa naongea Kijerumani Kiswahili, natamka ile kwa Kiswahili kwa ile lafuzi yangu, unaona. Afu mbaya zaidi mimi na kisembe, kama mmegundua, nadhani wengi mnafahamu na kisembe. So nikiongea yale maneno ya Kijerumani naharibu zaidi, yani nikiongea, yani I sound good, hata mimi mwenyewe ninajua kabisa kwamba I sound good, lakini wananielewa. Of course naweza nikaongea nikajielezea chochote hata kama ni broken Kijerumani, lakini popote napoenda naweza kwenda nikaongea, iwe ofisini, iwe hospitali, iwe wapi, naweza nikapiga simu, naweza nikaandika message, naweza kaandika email, naweza nikafanya chochote kwa sababu nimesoma of course. So naweza nikaongea chochote, lakini broken, naweza nikasema broken kwa sababu mimi sio Mjerumani, siko perfect na wala Kijerumani changu hakipo perfect, lakini Wajerumani wanafurahi. Hata siku moja hamna Mjerumani nimeongea naye, mimi kila nikiwa naongea nao utasikia najihami kwamba umenielewa kweli, unanielewa kweli, unanielewa kweli, unaona. Lakini wananiambia hamna Rozi, yani mbona unaongea Kijerumani? Katika watu ambao tumewasikia, katika wageni ambao labda tunaofanya nao kazi au tunawajua wanaongea Kijerumani kizuri, wewe unaongea vizuri kabisa, unajiweza ukajielezea, mtu akakuelewa. Okay, kuna neno pengine unaweza nikatumia neno moja kujielezea, labda kama nataka niseme nilivyo ni baada ya kula nikajiandaa, labda nikaenda Kariakoo. So mimi nitaanza okay, mimi nitajielezea kwa urefu, umeona, badala ningetumia neno moja tu ambalo lingeelezea tu kwamba nilivyokula nikaenda Kariakoo, lakini mimi nitalielezea kwa kulichambua chambua chambua kwa urefu, unaona, badala ya kutafuta neno moja ambalo kutumia neno moja ambalo linaweka point yangu. So hilo ni tatizo mojawapo kwangu, lakini wanafurahi. Wanafurahi kwa sababu nimefanya jitihada ya kujifunza lugha yao na najitahidi naongea nao, naelewana nao, na hiyo hata mimi sio tu kwa wao, hata mimi najisikia vizuri kwa sababu sasa hivi naweza nikaongea na mtu yoyote, japo ndio kibaya Kijerumani changu, lakini naweza nikaongea na mtu yeyote mahali popote nikamwambia chochote, unaona. So hiyo pia imenifanya mimi niwe free, niwe huru, unaona, popote pale niwe huru kuongea chochote, kusema shida yangu, kugombana. Yes, unajua sometime nadhani mnakumbuka nani, mnakumbuka show ya kaka yetu, show ya kaka yetu ile ya Young Famous Union Netflix. Alikuwa anashindwa kugombana kwa sababu ya lugha. Guys, hizi lugha za watu wasiwaambie kitu. Lugha ya mtu ni ya mtu tu, haiwezi uwezi ukawa ile flexible kama wenyewe, lakini ninachosema tuingie tujifunze. Ukifika kule wenyewe watakufurahia kwanza, yani watakupenda wakiona uketa unajitahidi, oh jitople, oh sijui temoge na nini, naona vitu kama hivyo. Anyway guys, nimetoa mifano hiyo kwa sababu ndo sehemu nimewahi kukaa. Nimewahi kukaa Poland, kwa wale wasiojua, nimewahi kuishi mimi Poland na sasa hivi naishi Ujerumani. So ndo maana naweza natoa mifano mingi sana Ujerumani na Poland kwa sababu ndio nchi ambazo nimekaa. Of course nimetembea sehemu kama Holland, kama Belgium, kama Denmark pia, lakini sina uzoefu nazo sana kusema ni eze nikaweka topic sana kuhusu nchi hizo. Anyway guys, so mimi sina mengi, ushauri wangu tu ni huo. Kama wewe unataka kwenda popote pale, iwe unaenda kwenda Australia, kama ule wa Canada, kama mlikuwa mjui Canada kuna lugha mbili wanaongea kule, ni lugha gani? Na kwenye basi nitakuja niwaelezee. Najua watu wengi sana wanashauku kwenda Canada, so nitakuja niwaelezee lugha gani wanaongea Kiingereza na lugha gani wanaongea French.
Sehemu gani unaongea Kiingereza, sehemu gani unaongea French. Unaweza ukajipanga mwenyewe ukajiandaa kufika Canada, kumbe ukaenda upande unaongea Kifaransa. Unaona? Yes guys. Anyway, so hayo tutaongea next time. Mimi sina la ziada leo, mpaka next time guys. Bye bye.